Leo tunajifundisha kuhusu kuhudumiana because hatutaweza kuhudumia Mungu kwa njia nyingine, ni katika njia ya kuhudumiana, na tutaangalia the key things ambazo zinafanya tuhudumiane, ama ni vipawa zipi ambazo tunastahili kuembrace ili tuweze kuhudumiana. Na tutasomea kitabu cha Warumi 12 mstari wa 9 mpaka wa 19.
Warumi mlango wa 12 kutoka mstari wa 9 mpaka mstari wa 19. Pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo njema. Kwa pendo la undugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu, kwa bidii na si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Kwa tumaini mkifurahi, katika dhiki mkisubiri, katika kusali mkidumu. Kwa mahitaji ya watakatifu mkifuata ukarimu, katika kukaribisha wageni mkijitahidi. Wabarikini wanaowaudhi, barikini wala msilaani. Furahini pamoja nao wafurahio, lieni pamoja nao waliao. Mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi. Msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge. Msiwe watu wa kujivunia akili. Msilipe mtu ovu kwa ovu. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kama yamkini kwa upande wenu, mkae katika amani na watu wote. Wapenzi, msijilipize kisasi, basi ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana.
Haleluya. Haya ndiyo maisha ya Mkristo ambaye anahitaji kutunza ushirika. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Ili niweze kutunza wewe, uweze kunitunza mimi, tuweze kutunzana kama watoto wa Mungu, tunahitaji kuhudumiana. Na kuna vipawa kadha wa kadha ambazo tunahitaji kuembrace in our ministry, ndiposa sisi turahisishie kuweza kuhudumiana. Na kipawa cha kwanza ambacho tunaona ni pendo. Pendo la ndugu kwa ndugu. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Pendo ni kitu ambacho unahitaji ukiembrace na unahitaji ufanye kazi ya kutunza pendo. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Usiketi chini ungojee kupenda, lakini utakapoanza kuwahudumia kwa kupenda, pendo litaanza kuzaa na litaanza kuinuka. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Na mtu yeyote aliye na pendo hujituma anapoona kwamba kuna hitaji fulani, hujituma kuweza kufix ile hitaji kwa sababu ya mwingine. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
And I think Ukristo ni mahali ambapo tunakuja on behalf of others. Bwana Yesu ainuliwe. Yesu aliacha ufalme wa baba yake akiwa hajakosa kitu chochote ili aje kwa sababu yetu. Kwa hivyo wakati tunasema tuko wa Kristo, tunamaanisha tuko tayari kusimama kwenye pengo kwa sababu ya wengine. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Kwa hivyo kanisa la Mungu lazima tufahamu kwamba kuwa wa Kristo ni kusema tunabeba mizigo kwa sababu ya wengine, tunasimama kwenye pengo kwa sababu ya wengine. Kitu cha kwanza tunastahili kuembrace ili tuweze kuhudumiana ni pendo. Bwana Yesu ainuliwe. Pendo lisingatiwe sana. Salisha kipengele cha kwako cha pendo. Unaweza kusalisha hadi kila binadamu unapomhudumia na unapomhudumia kwa heshima, usikia naye kukuhudumia. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo tukianza kulipana, kuhudumiana, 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 pendo litazidi kukumbatika, na utapata tumefika mahali tumeanza kukumbatiana, sababu tumekusa kile kipawa cha pendo kupitia kuhudumiana. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Wakati mwingine kama sasa tumetoka kukunywa chai, unaweza kuona ule umwambie, kaa chini, kaa chini, wacha mimi nikuletee chai. Bwana Yesu ainuliwe. Wacha mimi nikusa, because you have opportunity.
Umepata nafasi ya kumhudumia, naye sasa umemtrain. Kwa hivyo naye siku nyingine anakalisha mwingine chini, anamhudumia. Kwa hivyo kila mmoja anahitaji kuwa akitafuta nafasi ambayo itapatikana ahudumie huyo mwingine. Jina la Bwana liinuliwe. Na kwa njia hii tunaweza kuanza kukuza pendo, na pendo huzaa mambo makubwa. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Na siku ile tutapata kufahamu Ukristo ni kuchukua mzigo wa wengine, ni kuona wengine wanastahili. Tutaondoa kiburi.
Yes.
Hata tukiwa kwa nyumba tutaweza kuwa tunaweza kusaidiana, ya kwamba tunaishi kwa kusaidiana. Si uniruhusu nikupangie hii vitu hapa. Haleluya.
Amen.
Naona nikusaidie kwa jambo hili. Yaani kwa hivyo maisha katika Ukristo ni kuhudumiana. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Na katika kuhudumiana ndipo tumesema kuna kusa kipawa cha pendo. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Na jambo la pili hapa tunaliona ni kwamba pendo na lisiwe na unafiki. Lichukieni lililo ovu. Chukieni kitu chochote ambacho kilicho kiovu. Hujaambiwa uchukie mtu mwovu, uchukie lile tendo ovu. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Chukia lile tendo ovu. Hilo tendo ovu lichukie. Na utalichukia hadi utaweza kulishinda hadi lile ovu, utaweza kulishinda wakati unalitenda lile nzuri. Ukitenda lile nzuri, lile ovu linakuwa dhaifu. Bwana Yesu ainuliwe. Hiyo ni njia moja ya kuembrace, kuhudumiana. Inasema ukiambatana na lililo jema, yani do the best, to have the best. Kwa pendo la ndugu mpendane nyinyi kwa nyinyi, kwa heshima mkiwatangulisha wenzenu. Kuna watu kupenda kwao unapata hakuna heshima. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini Biblia inatuomba kupenda kwetu kati ya mimi na Muremi, kati ya Muremi na Wadati, kati ya wewe na huyo mwingine, hilo pendo liwe na heshima. Bwana Yesu ainuliwe. Si kama ushaipata mtu anasema nakupenda, lakini anakufungia heshima.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe. Ukristo kitu cha pili tunahitaji tuembleze ili lile pendo letu liwe na quality nzuri, ni heshima. Honoring. Usimfungie mtu heshima. Heshimu mtu kwa hadhi yake ilivyo. Inawezekana katika culture zetu tumepewa kuheshimu mtu ambaye ako na mali ama ambaye ako na physical material. Jina la Bwana liinuliwe. Lakini katika Ukristo nimekuja kufundisha kwamba tunastahili kuheshimiana sisi kwa sisi kila mmoja. Jina la Yesu liinuliwe.
Amen.
Kutia bidii kuhudumiana, kutia bidii kuhudumiana. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Na ukisikia mahali kunasemekana kutia bidii, ina maana kuna uzito. Kwa hivyo kupenda na kuheshimu kuna kipengele kizito. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Lakini kwa sababu ni pendo la Mungu, nitatia bidii, nitatia juhudi kujaribu kuonesha kwamba nampenda na namheshimu. Kwa hivyo sehemu fulani nitalipa gharama kwa kiasi kwamba ionekane kwamba nimuoneshe kweli na pendo la Mungu kwake. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
So hiyo kujituma kulipa gharama, wakati mwingi usipokuwa Mkristo mkamilifu unaweza ukaliangusha. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Lakini ni maajabu sana, sababu Biblia inatuambia hii tu ndio njia tunaweza kuhudumiana nayo katika Kristo Yesu. 12 inasema hivi: kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali na mkidumu. Angalia, kuna vitu hapa zinajitokeza. Kwa tumaini, I'm doing all this hoping, hoping. Hallelujah. Ninaweka tumaini that whatever I'm doing to you itakudumisha katika mazingira ya kiungu.
Unaona sasa? Hope. I have hope to serve you. Unaona sasa? Na mkifurahi katika dhiki. Angalia, nafurahi lakini kuna kitu napitia. Unajua wakati mwingine tunaweza kuhudumiana, ujibakishe una kitu, alafu badala ufurahie sababu umeweza kuachieve ile goal ya kuweza kuhudumia ule, unaanza kushikwa na huzuni. Shetani anataka ushikwe na huzuni. Ndio ile huduma umehudumu i backfire. I don't know whether you know. Ukienda uhudumu huduma, alafu badala ufurahie sababu umescore, ushikwe na huzuni, ile huduma kiungu huwa ina expire. Inakosa malipo ama inakosa visawadi. Bwana Yesu ainuliwe. Unaona? So inahitajika tuna dhiki, Biblia imesema dhiki, tuna dhiki tunapitia kwa kuhudumiana, lakini nahitaji kushinda hiyo dhiki nibaki na furahia. Ni kweli Mwangi nilikupea chochote nilichokuwa nacho. Ni kweli nililipa hiyo nyumba yako, sikuwa na uwezo, nimebaki ya kwangu sijalipa, lakini nafurahia sababu nimeweza kukumekia the day. Angalia, I can have joy because Mwangi is not in stress. Well, mimi niko kwa shida, lakini Mwangi is not in. You make other better than you. Jesus, angalia, Yesu aliacha mazuri, akachukua nafsi yake that he may make me and you joy. Afanye mimi na wewe tuwe huru. Ikawa yeye, haleluya,
Amen.
yeye mwenyewe anafurahia sisi tukiwa huru, lakini yeye mwenyewe amepoteza.
Mm-hmm.
Si kama unaangalia, anafurahia katika dhiki.
Mm.
Unaona? Huku anasikia uchungu wa msalaba, anapitia kilio cha dharau. Si kama ushai wekelewa kitu cha uongo, alafu mkutano kinyume chako na unajua ni uongo. Mtu huwa analia sana, unaumia sana. Kwa nini? Sababu unajua ni uongo. Haleluya. Si Mungu tu tende muujiza tu hapa wa find the truth. Yesu aliwekelewa uongo, lakini akafurahia hiyo uongo sababu kuna mtu atakuwa huru. Umeona sasa? Kwa hivyo when I stand with you, naweza kustand with you, uniweke madhira nibaki katika dhiki, but my joy, it is the joy you have. That is the Christianity love, honor. Na ya ile ilikuwa, si tunaenda vizuri sasa, tuko ya tano, dhiki.
Tribulation.
Ya ile ilikuwa, haleluya, Hope, tumaini. Sasa la tano ni dhiki. Bwana Yesu ainuliwe. So hii tunaendelea kumalizia upendo wa Kristo, the true love. Bwana Yesu ainuliwe. Na hapa ndipo tunasema Yesu yeye hakuwa na shida wala hakuwa ametenda dhambi, lakini alitaka kuona mimi na wewe tukismile, tukiwa hakuna mtu anadai kinyume chetu. Kwa hivyo yeye akajiingiza kwa shida. Ni kweli yeye anapitia dhiki, lakini furaha yake ni kwamba wewe umefurahia. Si kama ushaimake furaha ya mtu na wewe unabaki, lakini sasa hivi mko na yeye unacheka, unamwambia I'm happy for making you happy, lakini huko ndani unasema Jesus, you need to do something. Bwana Yesu ainuliwe. Hapo ndipo Yesu alikuwa akisema Eloi Eloi, Bwana, mbona umeniacha? Sababu amechukua gharama ambazo hakugharamia, hakuitenda ili agharamie huyo mtu awe huru. Unaona sasa? Hii ndiyo pendo la Kikristo. Usitoke ulimwengu huu kama hujawahi make mtu ambaye ako kwa dhiki afurahie, na huja make sababu una uwezo, umemake sababu umesacrifice. Bwana Yesu ainuliwe. Umemake sababu umesacrifice. Ushaifanya watu wa kule Jirani zako wakule na wakunywe na wakalala wakiwa wamefurahia, wameshiba. Wewe unajua hiyo chakula mmekula ndio ilikuwa kwako ya mwisho. Huku ndani unasema ni kweli Mungu umenisaidia, nimeachieve kutengeneza siku ya hao watu, lakini Baba usiposimama, hiyo ndio dhiki. Dhiki katika huduma. You delivered, but huku nyuma umebaki, Lord, you need to do something. Kuna kadhiki unapitia, na hata Mungu asipotenda bado ni vyema ufahamu kuna mtu alifurahia sababu yako. I made somebody happy. Bwana Yesu, na ni vizuri tuwe tukikumbuka tulikuwa watu hopeless. You know, sometimes when we are blessed tunasahau tuna wakati hatukuweza.
Yes. Mm.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Tuna wakati ulipenda kusaidia mtu lakini ukawa hauna, ukaanza kusema huyu naweza omba tu Mungu kutendeke tu kitu asaidike. Si hakuna mtu hajapitia hapo. Unataka mtu rafiki yako asaidike lakini huna uwezo. Unasema ningekuwa nayo, ningekuwa. Sasa saa hii una nafasi hiyo ya kulipiza kisasi kwa kuhudumia mwenzako. Jina la Bwana liinuliwe. And this is how we can serve God. Kwa hivyo dhiki, tumaini na dhiki. Dhiki ni ya tano. Mkisubiri katika kusali, mkidumu. Haleluya. Kwa hivyo hapa inaonekana lazima huyu mtu awe mwombaji. No wonder Jesus alikuwa anahudumu mchana, usiku anaenda misaituni kulilia Mungu. Sababu usipoomba, moyo wako utaanza kurudi nyuma na kuanza kuharibu ile huduma uliohudumia dada yako. Hata mkimuona hapo, mimi ndio hata nimesimamia ile nyumba yake, hii mwezi angekuwa ametupwa nje. Basi una backfire ile huduma ulikuwa umehudumu, ina backfire, inakosa kuwa na baraka. Unaamka mapema sababu wewe si muombaji, unatakiwa na pepo la ubea. Unaenda kwa dada mwingine na kuambia, unaona sasa huyo dada yako ni kitenge tu anajua kuvaa, lakini wacha nikwambie, jana imebidi niende Power Star kwa sababu yao. Unaona sasa ile huduma ulikuwa umehudumu kwa wiki ili kupee furaha kwa kujua fulani amekula na amekunywa kwa mkono wako, ina expire. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Kumbuka kumsema mtu ni kudishonor. Na tumeona pendo na heshima, si ndio? Wakati utamsema umedishonor, umeondoa pendo. Kwa hivyo utaanguka, huduma yako haitakuwa na malipo, haitakuwa ina score, haitakuwa na point. Unaona sasa? Kwa hivyo hapa kuna kuomba sana. Ikiwa Mungu amekupea nafasi ya kuweza kuhudumia mwenzako, omba sana. Usije ukaanguka katika jaribu ya kumvua nguo, usije ukaanguka katika jaribu la kumsema, usije ukaanguka katika jaribu la kumwaibisha. Omba sana ili hilo huduma la dhiki litokee kuwa furaha kwako na liwe na matunda. Are we together? Omba sana, usikawahi msema. Angalia mstari wa 13 inasema, kwa hitaji ya watakatifu mkifuata ukarimu. Hii ni tendo la sita. Ukarimu. Ukarimu. Haleluya. Mkarimu. Katika Galatia 5:23, 22 na 23 iko ukarimu, ufadhili. Kisungu inaitwa kindness. Haleluya. Omba Mungu akupe roho ama akuumbie moyo wa ukarimu. Bwana Yesu ainuliwe. Usiwe mtu mgumu na unaishi katika mazingira ya watu ambao Mungu ameruhusu wawe na challenge ndio upate kuinvest. By the way, investment zetu si shamba na manyumba. Investment zetu, it is the help I help a sister in need in Christ, a brother in need in Christ. That is investment. Because generation after me, God will remember my children and my children and my grandchildren through hiyo kipawa cha ukarimu. So to have you hungry, it is opportunity for me to beauty My children, my generation.
Amen.
Kwa hivyo ninaifanya silent, ninaifanya na furaha. Can you imagine? Ungekuwa kwa nchi ya watajiri yote, hakuna mtu unaweza saidia. Where is your value? Because value to other, humanity value, yani sijui unaitaje Kiswahili value, eh? Udhamana wa binadamu. Udhamana wa binadamu ni katika kuhudumia binadamu. Hiyo ni investment. Ikiwa ushaipata nafasi ya kufeed mtu ambaye ako njaa, that is investment. Did you know wasungu ni watenda dhambi, lakini hawaishiwi kwa kimani? Sababu wasungu wana sinaitwaje foundations, sinaitwaje eh? They make groups, NGOs na other foundations ambazo zina equip peoples.
NGOs.
Asia wanasomesha watoto, Afrika wanasomesha watoto, wapi wanasomesha? Lakini Afrika kuna watu billionaires, they carry dollars but hawana foundations za kusaidia wasungu. Na kuna trillionaire msungu, lakini anachukua umuhimu, unasikia anasomesha watoto 100 Afrika, Kenya wawili, Tanzania watatu. Bwana Yesu ainuliwe. So hizo nchi zinabaki kuendelea kuwa na utajiri sababu they value humanity. Sasa sisi tukiwa Wakristo, we need to bless this thing. Si ati ukipata kakasi kako kana kitu yote ni yako. Create vacuum for others. Tengeneza nafasi kwa wahitaji kwa hicho kidogo uko nacho. I love God Commanding sababu tulianza kupeana children's home wakati ule hatukuwa na pesa, tulikuwa tunachanga, unaleta kachumvi, kaunga. Wale walikuweko wakati kama akina Mama Steve, they can tell you. Tulikuwa tunalete, tunabidi tuweke kwa unga yote, tunaichanganya mpaka ni ya githeri, ingine ni ya jogoo, so tunapeleka children's home. Today we can bring money because we are blessed. Kama kuna jambo ambalo hatustahili kuacha ni hili, to touch others' life. That is a Christianity.
Amen.
Make sure you touch somebody's life. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Sio wewe unakaa chini tu uguswe kila wakati, uguswe kila wakati, utakuwa maskini. Mkono ambayo upokea ni ile utoa. Gusa maisha ya watu. Make sure kuna mtu mahali anasemanga Jesus, kama si Ben moyoni tuna wewe usemange, lakini yeye anasema God have mercy. Sasa ile anatulia akiomba peke yake, sema oh, remember, make somebody to cry before God for you. Touch somebody's life with what you have. Unawezekana una kazi, uko mwanafunzi, use your mouth, carry good words, touch somebody heart with good words and bless somebody. Kuna watu wengi sana wanapitia rejection. Sio akikuja akikwambia this is what I'm going through, namwambia utajipanga wewe. Hiyo si ya Ukristo. Bwana Yesu ainuliwe. Angalia mstari wa 15 na 4. 14 inasema, wabarikini wanaowaudhi, barikini wale wala msilaani. Hii ni nzito. Wabarikini wanaowaudhi, barikini wala msiwaudhi. Eh? Sasa hapa inahitaji kuwe mwombaji sana. Sababu kama hutakuwa mwombaji, hii area hautatoboa. Hii area hautatoboa. Bwana Yesu ainuliwe. Eh? Mtu anatangaza kinyume chako, anakuwekelea mambo, anakupiga vita, alafu unaambiwa mbariki usimlaani. Si Mungu atusaidie?
Amen.
Si Mungu anisaidie?
Hallelujah.
Si Yesu tusaidie? Lakini hiyo ombi ni mimi tunaomba. Sioni kama kuna mwingine anahitaji kusaidiwa. Oh, mnahitaji kusaidiwa? Si mseme Mungu nisaidie. Haleluya. Kubariki wanaoniudhi, Ninahitaji Mungu mkuu, na kwa sababu hii nitahitaji kuomba ili Mungu anipe moyo uliye na nguvu zaidi ya kile napitia, niwe na nguvu kuliko kile napitia.
Yes.
Mstari wa 15 inasema, furahini pamoja na wafurahiao, lieni pamoja nao waliao. Haleluya! Hii ni kujiengage na seasons za maisha ya watu. Bwana Yesu ainuliwe. Wale wanafurahi, ukiingia katikati yao, you make that joy to continue. Unafanya kitu ili hiyo furaha iendelee. Wale wanalia, unalia na wao, unajiunga na wao katika kile wanapitia. Hii unajua ni nini? Ni kukataa maisha yako uishi maisha ya mwingine kwa muda fulani ambapo anapitia. Hii ndiyo Yesu alifanya. Aliacha maisha yake akaja kuishi maisha yetu ya mateso na kuhangaika na njaa na kutembea miguu duniani. Na unajua mbinguni wako na super cars, akasiacha akaja kubeba na donkey ili ashiriki maisha ile mimi nilikuwa naishi ya laana, ili aweze kunikomboa. This is a Christianity way. Bwana Yesu ainuliwe. Lieni na wale wanalia, furahini na wale wanafurahia. Yaani, get out of your personal life, but live somebody's life for time that you may bless your neighbor. Chukua nafasi, chukua kipengele kwa huyu ambaye amefiwa analia, ulie na yeye. Chukua kipengele kwa huyu ambaye ameshinda, amegraduate, anasherekea, msherekee na yeye, ili akiketi pia aseme na Catherine alikuwa na mimi kwa sherehe yangu. You make somebody asione peke yake, aone mko na yeye. Si ndio?
Amen.
Hapo ni pazuri. Mstari wa 16 inasema, mpatane nia zenu nyinyi kwa nyinyi, mpatane nia zenu nyinyi kwa nyinyi.
Mm.
Hapa ndio kazi iko, nia. Na unajua hata saa hii tumekaa hapa tuna nia tofauti. Haleluya.
Mm.
Tumekuja kuomba, tumelete ibada zetu kwa Mungu, lakini kuna mtu sasa hivi naongea ako kwa biashara, mwingine ako kwa nyumba, mwingine ako kwa kupasua mashamba. Haleluya.
Amen.
Mwingine ako kwa kuoa, nawasa mpenzi. Haleluya. Hapa ni kukusanya ule mtu wa ndani, ndio tuwe nia moja ya kuabudu.
Mhm. Mhm.
Na hii ni sehemu nyingine ambayo tutahitaji tuombe, because kama hatutakuwa waombaji, kuwa na nia ya ibada. Najua kuzoea kukuja kanisani kitu kibaya sana, sababu kukuja kanisani ni kukuja, lakini kuleta ibada, it is a special thing between you and God, because hiyo na pay attention, napeleka ibada itakubalika, inaweza suiliwa na nini?
Mm.
Ukisema ibada inamaanisha una pay attention. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Lakini unaweza kutochunga uwe mtu wa kukuja kanisa. Tunaenda kanisani. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Na kusii kwa jina la Yesu, tusiwe watu wa kuja kanisani, bali tuwe watu wa kuleta ibada, tuwe watu wa kuja kukutana na Mungu.
Mm. Amen.
Bwana Yesu ainuliwe. Sababu hii nafasi tumepewa ni ya muda mchache ya kuleta ibada. Si kama unafahamu kuna wakati utaweza.
Mm. Yes.
Haleluya. Si kama unafahamu kuna wakati utahitaji kusaidia jirani na utaweza kumsaidia. Haleluya. Kuna kitu ambacho unaweza kukifanya leo ambacho utaweza kukifanya kesho. Sababu gani? Sababu leo una uwezo huo. Hebu jaribu kufikiria siku ile utakuwa umezeeka, utakuwa unaweza kutegemana na watu wangapi? Utakuwa unaweza kufahamu mashida ya watu wangapi? Sababu utakuwa mahali pamoja tu, uko tu hapo ukiangalia maisha yako. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Lakini saa hii unaweza kutegemana na watu wengi, unaweza kuhudumia watu wengi, unaweza kufahamu challenge za watu wengi. Jina la Bwana liinuliwe.
Na kwa hivyo wakati huu ndipo wakati mwema wa kuwekeza. Kuja kwa ibada ukiwa umeamua unaletea Mungu ibada. Jina la Bwana liinuliwe. Sababu ikiwa umeamua kuletea Mungu ibada, ina maana kuna mahali unaenda na kuna mahali utaweza. Kwa hivyo Biblia imesema hivi 16, mpatane nia zenu nyinyi kwa nyinyi, tuwe na nia moja, sababu Biblia inasema pahali wawili ama watatu waliko kwa nia moja ya kuabudu, Yesu wapapo. Kwa hivyo wakati mimi na wewe tuko nia moja, tunasababisha Kristo kuwa pamoja na sisi, si ndio?
Yes.
Unaangalia sasa ukosefu wa nia moja vile unaweza kututupa mbali, unaweza kusababisha Mungu asikae na sisi, Mungu asikue katika ibada yetu. Lakini tukipatana na nia, tuwe na nia moja sisi kwa sisi, tutasababisha Kristo awe pamoja na sisi. Part B inasema hivi ya 16, msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge, msiwe watu wa kujivunia akili. Najua kuna wakati tushai join mahali kuna mambo makubwa, lakini baadaye tukapata hatujafahamu. Bwana Yesu ainuliwe. Mungu anataka tuende according na standard yetu, nia yetu iwe moja na focus yetu iwe moja. Kwa mfano kama sasa tukisema tunafanya harambee kukusanya pesa ili tujenge tawa ya ghorofa 50 hapa kanisani, unaona tutachukua miaka ngapi? Inawezekana tutaanza kuitwa kukaa na wale watoto tumezaa, wamezaa watoto kama bado tunacha. Yaani Mungu anataka tuwe watu wenye akili ambayo inatufanikisha. Akili zetu siwe ni akili ambazo tunaweza kufuna kwazo, sio za kutusonga. Kwa hivyo Kristo anafahamu kwamba tunaweza kuembrace imani na tuseme mambo makubwa na tuanze kupiga mbio kwa mambo makubwa ambayo hatutaweza kuyaachieve in the season we are there. Lakini anatuonesha tuwe makini, ile nia yetu iwe inalenga kuleta fanikio ambalo linaweza kufanikiwa kwa wakati huo. Tumie kwa mambo ambayo yanalingana na uweza wetu, ili isiwe kikwazo katika imani yetu. Unaona, tulichanga mwaka jana, tunataka kujenga orofa ya orofa 50. Mwaka huu tumechanga, chama inatupeleka mbio, tunafanya michango mitatu, na pamoja kuwa tumechanga mpaka tumeuza vitu vyetu, bado hatujaweza kufika kujenga hiyo orofa. Tumechanga miaka 10, tutaanza kumtoroka. So focus ya chama ametufanyia nia kubwa, hakutuangalia standard, atuweke kwa kiwango kile tunaweza. Si kama umeelewa sasa? Ili tusiwe vikwazo, nisiwe kikwazo kwa wewe, wewe usiwe kikwazo kwa huyo mwingine. Wacha tuweze kuinvest kwa kile ambacho tunaweza kukifanya. Hiyo ndio akili nzuri, hiyo ndio hekima nzuri, hekima ambayo inaweza fanya hesabu ya hii uwezo tuko nayo, na hii tukisema hii itabidi hii tungojee. Sisemi hatutakuwa mamilionea, but for now tukisema tutangojea tuwahi kuwa mamilionea tutapoteza, sababu we cannot wait, but we can work according to the standard as we are waiting. That's why nimepeana testimony. Wakati tulianza kupeana children's home, tulikuwa tunatoa chakula zetu za nyumba ndogo ndogo, tunakuja tunakusanya. Sasa tuna uwezo wa kutoa pesa, tunanunua chakula kwa wholesale. Unaona? Hatukuanza hapo. Kwa hivyo hiyo tawa ambayo ni ya orofa 50, chama ni tatu tujenge, tutawahi jenga, aruhusu kwanza tujenge orofa moja.
Aha.
Tujenge orofa moja.
Moja.
Then kutoka na orofa moja tutabarikiwa.
Yes.
Tukibarikiwa tutakuja kwenda kwa orofa tatu. Unaona sasa? Tukubali tuwe na hekima inaweza kutugroisha from one glory to another. Tusiwe na imani ambayo ina nia makubwa, yaani nia yenu ni makubwa kuliko uweza ambao mmeaminiwa.
Amen.
Yesu ainuliwe. Kuliko uweza. Kama sasa kuna mambo huwa anaona kwa binadamu, they don't balance. Wakati mwingine wanadamu hatu balance kutoshanisha maneno hapa, sababu siamini naweza kuabudu Mungu ibada yangu ikiwa na sura mbili. Naamini ibada yangu inastahili kuwa na sura moja ambayo inatukuza Mungu nje na ndani. Wacha nisiingie sana hiyo. Mstari wa 17 inasema, msimlipe mtu hofu kwa hofu. Nirudie tena. Msimlipe mtu hofu kwa hofu. Bado tumeokoka? Tuko ndani? Haleluya. Sema usimlipe mtu hofu kwa hofu.
Usimlipe mtu hofu.
Sasa hiyo sitaki kutandaza sana. Mmeshaisikia na mmeshaisema. Bwana Yesu ainuliwe. Part B ya 17 inasema, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Machoni pa watu wote. Ni nini njema machoni pa watu wote? Haleluya. Hii nguo navaa ni njema machoni pa watu wote. Haleluya.
Amina.
Hivi navyoongea ni vyema machoni pa watu wote. Haleluya. Hiki chakula nakula ni chema machoni pa watu wote. Kwa hivyo inamaanisha Ukristo una care the neighbor. Ataniona aje? Lakini unajua kiudunia, hekima ya dunia inasema I don't care what you see. Na unajua tushaingia hapo kama Wakristo. I don't care. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Unajua nimesoma Biblia na nimeona Biblia yote ni sehemu moja tu ambayo watu walitumia kuvunja sheria na kuvunja heshima. Ni sehemu tu ya kusimama na Mungu. Kuna mtu alisimama na Mungu akapuuza mfalme. Kuna mtu alisimama na Mungu akapuuza mkuu. Lakini hizo sehemu zingine zote heshima inalindwa na hadhi zinalindwa. Bwana Yesu ainuliwe. Usifanye jambo ambalo si sawa kwa watu wote, jambo ambalo linaumiza wengine. Usivae vazi ambalo linaumiza wengine ama linatia wengine majeraha. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini hapa tunajaribu kufanya kitu ambacho akisumbui. Angalia, hausumbuki kwa jinsi nimevaa, sisumbuki kwa jinsi you are decent. Au tusumbui, usumbui ibada yangu, sisumbui ibada yako. Bwana Yesu ainuliwe. Si hapo umeelewa? Angalia 18 inasema hivi, kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Hii ni jambo lingine ambalo ni changamoto, kukaa na amani katika amani na watu wote. Unatunza amani kwa watu wote. It's not easy. Sababu wengine ni threat. Wengine ni threat. Na hii ni sehemu nyingine inahitaji uombe sana that you can embrace peace to all people. Hata wale wamekupiga geta. Peace. You need a lot of peace. Na hiyo inawezekana tu kwa maombi. Kaa na amani na watu wote. Yaani wale mnakaa na wao. Nashukuru Mungu sababu majirani zangu pale tunakaa, tunaruga, tunaupatana, tunasemeshana. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo angalia sana usiwe unadhulumiana na majirani zako kwa ploti, na wewe pia usiwadhulumu, si ndio? Mstari wa 19. Wapenzi, msijilipisie kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Hii ni jambo lingine. Revenge. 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 Si Mungu atusaidie kwa revenge. Wadada mko? Revenge. Hata niona. Kisasi ni cha Mungu. Tuachie Mungu nafasi ya kulipisha kisasi. Tuache kulipisha kisasi. Haleluya. Tusiseme atasikia kile nilisikia lazima akipitie. Kile nilipitia lazima.
Mwachie Mungu. Mungu anasema kisasi ni chake, tumwachie Mungu. Tusomee kitabu cha Yohana 13. Tusomee 19 na 20 ili tumalize hapo Bible study yetu. 19 na 20.
Yohana mlango wa 13 kutoka mstari wa 19 na mstari wa 20.
Ndio.
Tangu sasa nawaambia kabla hayajatukia, ili yatakapotukia mpate kuamini ya kuwa mimi ndiye.
Aha.
Amin, amin nawaambieni, yeye ampokeaye mtu yeyote nimpelekaye, anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenipeleka.
Haleluya. Nataka kumalizia hapo mambo ya kupokeana. Haleluya. Najua tumechoshwa na kupokea watumishi wa Mungu na tumechoshwa na kuheshimu watumishi wa Mungu. Lakini Yesu amesema yeyote atakayepokea mwenye nimetuma kwa kasi yangu atakuwa amenipokea mimi. Na yeyote chochote atakachomfanyia atakuwa amemfanyia nani? Yesu. Si Mungu Baba atuhurumie na atukumbuke.
Amina. Amen.
Naamini tutatoka hapa na twende kufanyisha hiyo neno kasi. Na ukweli ni kwamba tukifanyisha hiyo neno kasi, kuna matunda yatasaliwa na maisha yetu yataweza kubadilika kwa njia moja ama nyingine. Jina la Bwana liinuliwe. Sababu ni muhimu kufahamu safari yako na Mungu lazima iwe na matunda. Ukiona unaishi na Mungu mwaka unaisha na hakuna mazao, una kasoro. Bwana Yesu ainuliwe. Naomba mutoke kwa hii mawazo ya kwamba nimerogwa. Because when you begin the journey with God, things must change. If things they don't change, you have a problem. Na hii kitu muikubali. You cannot tell me you are living in the house of God together with your father and nothing is changing. You have a problem. You have a problem. Maybe ni jina yako iko kwa nyumba ya baba, lakini wewe uko nje. Because the work of Christ, it is to change me and you. And those change, they are supposed to be shown. It is our physical things, na spiritual things. The way you talk, the way you think, the way you short mambo, the way you treat others. We can see and we can see. Huyu mtu kuna Mungu. Ako na Mungu. Bwana Yesu ainuliwe. Huyu mtu vile ana heshima, ana Mungu. Lakini kuna watu wanawacha jina lao liandikwa kwa kile kitabu cha uzima, lakini wao wanakaa nje. Nasema jina langu iko huko, iko huko. Haujui kitabu cha Ufunuo 22 mstari wa 12 inasema ya kwamba atahesabu mambo. Atahesabu mambo. Kwa hivyo there is accountability of what you did today. Pale mwisho, in the time of judgment, kutakuwa na kuhesabiwa kwa mambo. Kwa hivyo tumeingia katika nyumba ya Baba, tumtii. Akisema twende kwa shamba, twende kwa shamba. Akisema twende mtoni, twende mtoni. Sema twende tukafunje kuni, twende tukafunje kuni. Sema twende shuleni, twende shuleni. Akisema, kwa hivyo tuko hapa kwa kutii. Na mtoto yote mtiifu lazima Baba amembless.
Amen.
Na ndio sababu hii kama baba wa hii madhabahu na kama kiongozi wako, lazima niangalie kama maisha yako inakuwa transformed. Na nikiona inakosa matunda, nitakufanya kama vile Yesu aliambia Petro, peleka katikati, tupa hapo kilindini.
Mm-hmm.
Na mara hiyo alipotupa hapo, hata kama alikuwa amekesha usiku mzima, saa hiyo akapata wengi sana. Maandiko ikasema akapata wengi sana. Na basi ingine akawapata wamekesha usiku mzima, hata chakula hawana. Akamwambia, hebu pindua upande mkono wa kulia, tupa hapo. Akatupa akapata. Kwa hivyo mimi kama mwangalizi wa nyumba ya Mungu, nikisaidiwa na Roho wa Bwana na Kristo Yesu, lazima niangalie utatupa wapi penye utapata mabadiliko. Na njia moja ya mabadiliko ni kusikia neno na kufanyisha neno la Mungu kazi. Kusikia neno na kufanyisha neno la Mungu kazi, kwa sababu hakuna mtu amefanya kazi na neno la Bwana maisha yake ikabaki yalivyokuwa. Lazima kuwe na transmission, kuwe na mabadiliko, kuwe na uponyaji wa mwili, wa roho na uponyaji wa maisha. Bwana Yesu ainuliwe.
Amina.
Kuna watu wanajituma, wanapiga mbio kusonga mbele, Na kuna wengine wako katikati yetu na wameamua kusimama. Ni tamaa yangu kama mchungaji wa madhabahu hii, kila mmoja apige mbio katika Mungu, kwa sababu muda ni huu wa kufanikiwa.
Amina.
Tufanikiwe kiroho, tufanikiwe kimaisha, na tuache kisasi ambacho kimefunguliwa milango ya kufanikiwa.
Amen.
Jina la Bwana liinuliwe. Kwa hivyo mpendwa, jitume, nami nijitume.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa kila mtu ambaye anachukua nafasi ya kujituma kufanya kitu katika kipengele cha kasi ya Bwana. Bwana Yesu ainuliwe. We are trying our best to equip that we may see huu mtu amefikia kiwango ambacho Mungu anataka, ndiposa tuone umebarikika. Furaha yangu ni vile wewe utabarikika. Furaha yangu ni hiyo, kama mchungaji ni vile wewe utabarikika.